Alipotoka Yanga amekwenda RS Berkane kwa mafanikio ambayo ameyapata. Ameongeza, amepunguza?
Naweza nikasema ameongeza kwa sababu Kisinda wa Yanga wote tunajua silaha yake kubwa sana ilikuwa ni kasi.
Yeah.
Niwekee mpira mbele, mimi nitakwenda kasi, nitapiga cross.
Sikupati vizuri, mambo hayajakaa sana.
Lakini
Hebu amia hapo.
okay.
Amia hapo tupate vizuri.
Nasema Kisinda wa Yanga wote tunajua silaha yake kubwa sana ilikuwa ni kasi. Niwekee mali mbele, nitaikuta, nitakwenda kwenye byline, nitapiga cross. Haijalishi huko mbele kuna nani kwenye box. Mara nyingi sana alikuwa anapiga cross pasipo kuinua macho yake kuangalia kwenye box kuna nani. Kwa tunasema end product, ile bidhaa ya mwisho haikuwa nzuri sana kipindi yuko Yanga. Lakini baada ya kwenda RS Berkane kwa Ibenge, by then walikuwa wamesajiliwa mawinga watatu wengine tofauti.
Ndio.
Alikuwepo Fekaki ambaye amesajiliwa kutoka ligi ya ndani zaidi ya milioni 700 za Kitanzania, lakini pia alikuwepo Shedrack Okombe Mzungu, huyu pia ni Mkongomani, lakini pia alikuwepo Falhane. Hao ni mawinga watatu ambao walikuwa wamesajiliwa na yeye akiwa wanne. Lakini cha kushangaza yeye aliingia kikosini moja kwa moja, ukitazama na hawa mawinga wengine, na ukitazama jinsi ambavyo alikuwa anacheza alionekana kubadilika, alikuwa na ile fluidity, utakuta anabadilika labda kama ameanza na Fekaki winga moja, yeye winga ya kulia, utakuta anaenda kushoto, anarudi kulia, anaingia ndani, na ulikuwa unaona kabisa ana uwezo wa kucut back kwenda kwenye box tofauti na alivyokuwa anafanya Yanga.
Ndio.
Na nadhani kwa mechi ambazo tulitazama wanacheza na Simba tuliona anafanya hicho kitu, lakini pia kwa watu ambao walitazama mechi yao na ASEC Mimosas wataweza kubaini hichi kitu ambacho nazungumza. Kwa hiyo kuna level ambayo Ibenge ameweza kumweka sasa hivi tofauti na alivyotoka Yanga. So Yanga kwa sasa hivi walikuwa wanahitaji kupata winga, na nimekuwa nalizungumza hilo kwamba kama unakwenda katika mashindano ya kimataifa unahitaji kuwa na depth ya kutosha. Sasa wamempata winga, ina maana ni winga ambaye ataweza kuwasaidia sana, na hususan katika michezo ya kimataifa. Kuna mechi ambazo Yanga watakwenda ugenini, hautegemei wao waweze kudominate, labda wanacheza na Al Ahly Cairo, utategemea wao watakaa nyuma wasubiri Ahly wawashambulie. Sasa unaposhambuliwa maybe unategemea counter attack. Sasa kama unategemea counter attack, una playmaker aina ya Aziz Ki ambaye ni mzuri sana kwenye kupiga pinpoint kwenda kwenye channel pembeni. So unategemea itapigwa moja, yeye atakimbia, alafu mbele una Mayele, una Morrison, wote wana kasi. Unaweza ukaifaidisha timu kuweza kupata matokeo kwa njia ya counter attacks. Wote tuliona alichokuwa anafanya akiwa Tanzania ile mechi ya dabi na Simba na Yanga, kama unakumbuka goli la Mauya, ile mechi Kisinda alikuwa superb kweli kweli. Kwa zinapigwa pinpoint na Tonombe Mkoko, anasambaa pembeni, anakimbia, anaweka ndani.
Yeah.
Kwa hiyo Yanga walihitaji kupata winga na wamefanikiwa kufanya hilo, na hii inakuwa inampa mzigo kocha Nabi kwamba tumekupa kila kitu, tunahitaji matokeo. Sababu mimi naona sasa hivi squad ya Yanga sasa hivi imebalance, yani kila eneo unaliona sasa hivi iko strong, na hususa baada ya kusajiliwa kwa Tuisila Kisinda. So kwangu mimi ninawapa 85% kwa huu usajili wa Tuisila Kisinda ambao wameufanya, na kuna kitu kikubwa sana ambacho ataongeza kwenye kikosi cha Yanga.
Okay, sawa sawa. Bwana Toto la Nyakibope Abubakari kutoka Pwani pale anasema, Ahmed, naomba niulizie hapo, mbona leo amechangamka sana au tayari ameshawasilisha barua kwa Edu ya kuomba kujiunga na Arsenal? George amechangamka anasema yote kwa yote tunamkaribisha sana nyumbani Jumapili jioni.
Watahamia Jumapili jioni. Kuna kitu anaenda kufanya.
Yote kwa yote anasema tunamkaribisha sana nyumbani TK Master Turbo. Tuisila Kisinda, kipimo sahihi cha umri wa mabeki. Maana tunasikia tu kuwa Inonga na miaka 25. Sasa ndo tutakuja kujua kama ni sahihi ama 25 ya mchongo. Ephraim Katabi wa Kigogo anasema wananchi kumrejesha Kisinda wanamaanisha wanataka wachezaji wao wazuri walioondoka wakutane na wazuri waliokuja ili kurudisha heshima kimataifa na ligi za ndani kwa kikosi hiki cha Yanga, na mtaka hata Arsenal aje wakati wowote.
Arsenal wazungu wenyewe hawamtaki sasa hivi.
Hawataki kabisa.
Anaiogopa.
Mubin Tulangi anasema kwa mfano ikipigwa bato kati ya wachezaji wa kigeni wa Simba na Yanga na wazao wa Simba na Yanga, nani atafungwa? Ili nao jipya. Anton Maxwell wa Mbeya pale anasema mwenye medali ya kombe la shirikisho barani Afrika amekuja kuisaidia Yanga kufikia hatua ya pili ya Champions League, anakwenda kule Kisinda, Kisinda, Tuisila Kisinda nje. Eti katoa nje.
Yaani
Bwana, sawa sawa. Eric Kumwembe, kwa ujumla sasa dirisha lishafungwa hivi, watu wakwenda kuanza kazi, michuano ya ligi ya mabingwa inaanza.
Yeah. Kwa Yanga, kwa Yanga au kwa wote?
Huyo Yanga, afu twende kwa Geita hapa. Geita nao wameleta mtu kwa Yanga,
Kwa Yanga alafu pia hapo hapo legendary tutambue kwamba bado hawajatangaza nani wanaachana naye.
Ndio swali hilo la msingi
Usajili wa kutosha kabisa, lakini nani anatoka, hilo ndo swali.
wametajwa wawili, ametajwa Kambole pamoja na Yakuba.
Kambole.
Kambole amejeruhi, ameumia. Inavyoonekana Yanga sijui kama utaendelea kumtibu na kubaki naye, na unaona Sadi anataka kutumia maneno yale ambayo hayaumizi, kumkata sijui nini, yani alitakiwa kusema tu tumemwacha na vitu kama hivyo.
ya kisiasa
Kwa upande wa Yakuba nilisema awali hapa kwamba yupo kwa ajili ya kazi moja bana, sio mbili.
ya kumbakiza Aziz Ki.
Kazi gani?
Ya kumpa kampani Aziz Ki. Na alisema Katumomo hapo jana, nilimsikia akazungumza akasema kuna makubaliano ya Aziz Ki kwamba Yakuba awepo.
Unajua Yakuba ame nani sana, amemshawishi sana Aziz Ki kucheza Yanga, lakini Yakuba alikuwa na injuries, alafu akawa ameanza mazoezi kuelekea mwisho wa msimu, lakini mazoezi yake yenyewe bado asingemweka fiti sana, na mwanzo wa msimu umeanza, yani alipaswa kukaa nje kidogo. Kwa hiyo Yanga wakawa na mpango, nasikia wa kumtoa kwa mkopo aende sehemu kwa ajili ya kuregain fitness yake.
Ndio.
Kwa hiyo ana issues kwa sababu hata hizi mechi za kirafiki hachezi Yakuba. Sijamuona akicheza hizi mechi zao ambazo Yanga wanacheza za kirafiki.
Ya, bado hajaonekana.
Means ana fitness issues tayari. Kwa hiyo hilo lipo. Nadhani kuna mwingine Yakuba hiyo nadhani walishaweka X ila yupo klabuni. Nadhani kuna mwingine sasa niliambiwa kati ya Kambole ambaye naye sijui alipata injuries pamoja na Makambo nadhani.
Okay.
Hata Makambo mmoja kati ya wale, kwa sababu katika modern football Yanga inawezekana wakawa wanafanya kitu sahihi kama mna mabao mengi katika areas tofauti.
Kama bado
Mayele atahitaji msaidizi mmoja, kwa hiyo wanaweza vile. Alafu kumbuka kwamba kuna locals labda wakina Ngushi watatoa msaada huo kwa Mayele, inawezekana, sio wanachoona wao, lakini nadhani pale kati ya Makambo au Kambole ambaye mi sijamuona uwanjani tangu asajiliwe na hizo injuries.
sawa. Bwana, ni heka heka za usajili.